Ametoa barakoa 400 kwa ajili ya kusaidia watu wetu, watu wa hapa Morogoro. Kwa hiyo barakoa hizi zitasaidia sana. Daktari mkuu wa mkoa yuko hapa, itasaidia pale stendi, wabajaji, wabodaboda. Tunaendelea kutoa barakoa hizi, ziko 400. Tumshukuru sana mheshimiwa mbunge, sana sana. Lakini ametoa hii pengine ilenge watu wa hapa, na akatoa mchango wake wa shilingi milioni, cheki ya shilingi
Milioni 5.
milioni 5 kwa ajili ya kununuliwa vitu vingine visaidie maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge wengine ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, katika majimbo yao, mapambano ni haya, tuige mfano huu.
Uwepo wa ugonjwa huu wa corona, lakini.
Lakini hili swala tusilifanye la kisiasa tena. Kulikuwa na wakati hapa mambo yalikuwa yanafanyika ya ajabu ajabu. Kulikuwa na chama kimoja kilikuwa kinaandamanisha watu kwenda mtaa kwa mtaa, badala ya kucentralize hili jambo, tukawapa wenzetu wa wilaya wakatusaidia kugawa. Hata kama interest yako ni eneo fulani, sisi hatukupangii.
Mheshimiwa mbunge kama mfahamu kama mdau wengine kutokana na ili janga la corona, na yeye yuko bega kwa bega kushirikiana na serikali. Kama mfahamu, huwezi kuongoza wananchi wakiwa na afya. Afya ni muhimu sana katika kuongoza wananchi.